Mungu ni kama kuchekelea Mungu. Mungu ni yeye amekuweka hapo na amekuweka hapo na sababu. Imagine Mungu amekutoa all the way from Kenya ukapanda ndege. Mtu kama mimi saa hii nikikufa, na sijasema hivyo nikufe, at least kwa eulogy yangu nitaandikwa ilikuwa nafanya kazi majuu, nishabebwa na ndege. Wewe uko hapo Kenya ukinichekelea, eulogy yako haitaandikwa ati unaona wale walimu wa mathematics wanakosea sana, kumbe wanadanganya mtu ati hutawahi enda. Watu hao walimu wa mathematics walitudanganya ati hutawahi enda mbali, hutawahi fanya nini. Saa hii tuko Iraq, tuko Saudi, tuko Kuwait, tuko Dubai, Qatar, Egypt, Bahrain, Lebanon. Huko ni wapi? Huyo mwalimu mwenye alitudanganya hivyo, yeye bado ako Kenya. Imagine anaendelea na kuambia watu hawatawahi enda mbali. Huyo mwalimu anafaa kwanza akomeshe. So guys, ndio nilikuwa nawaambia, at the end of the day usiwahi sema ati oh, nikifanya hii kazi nani ule atasema nini, ule atasema nini. Let them say, let them talk. Saa ya kulala ikifika watakuja walale, kwa sababu guys, listen to this. At the end of the day hakuna mtu atakuletea chakula, hakuna mtu atakuletea mia akwambie hii nunua tu fruits upee watoto. Hi guys, welcome back to our channel. This is Gulf Online Media, and guys, we are here with this amazing guest. Welcome, dear.
Thank you so much. Hello guys, I'm Passive TV. Karibuni sana and much love.
Yeah, so guys, today we have another story. And yes, I hope you guys, you will enjoy the story. So welcome.
Yeah, karibuni sana. Guys, kuna hii video inatembea sana hapa kwa mtandao. Wanaume wanachimba choo. Mm? Nakwambia, let me tell you guys. Yani people are so jealous. Mnasikianga jealousy. Wanaume wanakaa pale wamechimba choo, mchanga imejaa hivi. But let me tell you guys, stories zenye wanachapa hapo, yani oh my God, mnaweza fikiria, yani mnaweza waona tu hivi, yani muone they are so so useless, useless people. Kitu ya kwanza, imagine wamekaa pale wanachapa story na mmoja wao anawarecord. Let me tell you, walikuwa wanachapa story about wasichana wenye wako Saudi Arabia, unaona. So mmoja akasema au wasichana hata wanalipangwa. Sasa video ilianza hapo, au wasichana hata wanalipangwa 100K, na yeye mwingine akasema hapana, wanalipangwa 40K ama 30K, na hizo pesa hata huwa hawajisaidii na hizo pesa, unaona. Wakasema huko hata wanawake wanaendanga huko, wanaendanga kutombwa na maumbwa. Let me tell you guys, mmoja na yeye akasema mwenye alijisaidia ni mmoja tu peke yake, mmoja tu kwa hao wasichana wote wanaendanga Saudi Arabia, na huo msichana anakuwa ni tasa.
Ni tasa.
Huo tu peke ni tasa, huo tu peke yake ndio alijisaidia. Alafu tena wakaongezea wakasema hao wasichana wote ukiwaangalia wote wako na watoto watatu ama wanne, au wote wenye huwa wanaenda huko Saudi Arabia. Unaona? Let me tell you guys, yani hiyo kitu imewasha moto, imewasha moto, and for me I feel the same pia, na feel moto imewaka because you know those are like, jealousy people.
Lucy, au walikuwa wanachimba shimo huko Kenya ama Gulf?
Kenya, Kenya, choo wanachimba choo.
Ah,
Ha, mchanga imejaa pale, wamekaa chini. Unaona sasa washamalizia. Sasa hizo ni stori za kulest.
nani Lucy, na sasa Njau wa Qatar alipata hii story wapi?
So imagine Hii story, hii video ni video ilirekodiwa na mtu mwenye alikuwa hapo. Unaona? Hiyo video ilikuwa TikTok, na hiyo video vyenye nimeiona kwa hiyo nini ya Jao wa Qatar, kuna mtu alikuwa ameifanya do it.
Eh, aha.
Unaona? Hiyo video hata niko nayo hiyo video. You know. But let me tell you guys, people are so jealous. People are so jealous. Unaona, nimekaa nikafikiria au watu hata hakuna kitu hawezi fanyia mtu. Cause wako na uchungu. Huyo mtu mwenye ako na uchungu, mimi mpaka nilikuwa najiuliza bibi yake ni bibi aliwaacha wakaenda Saudi Arabia ama wewe unaweza fikiria ni nini inaweza kuwa imekosia hiyo kitu. Watu kaa hao kukaa hapo na si wanaume wawili, ni walikuwa wanaume kama wao watano. Imagine.
So guys, according to me, a lot of expectation ndio ziko. Watu wengine wanafikiria hata maybe tulikuja kuokota pesa. Yani watu ni kama wanafikirianga ukipanda tu ndege hivi ushakuwa tajiri, unaona? Yani ukipanda ndege tu ushakuwa milionea hata kama hujafika country yenye ulikuwa unaenda. Hao watu ni kama they don't differentiate between US, Canada, America, London na Gulf. Gulf ni tofauti sana. Juu unasikia huyo mwanaume kwa hiyo video anasema hapana, hao watu wanalipangwa 100K and above, na hao watu hakuna mtu amejisaidia na hizo pesa, ati hizo pesa ni kama zinakuanga za majini. Anarudi tena anasema ni mmoja tu mwenye niliona amejisaidia, na yeye hawezi, yani hawezi pata mtoto, ni tasa, unaona? So yani unaona pale wale wanaume wana machungu, yani unafikiria ni kama maex wao wanafanya kazi Gulf ama ni nini. Juu hata kuna mwingine anasimama hapo anasema hapana, hao watu wanalipangwa 30 ama 50 ama 40K. And guys, ndio maana unapata mtu ametoka Gulf, ndio maana tunawaambianga kila siku zote ukitaka kutoka Gulf usitangazie watu, usipost picha zako kwa social media ati unaenda Kenya, sijui umemaliza contract yako, sijui nini. Hapana, you just keep it for yourself guys. Sio poa kupost kila kitu kwa mitandao. Wengine watadhani uko na pesa, wengine hata watakugoja airport wakuwekee madawa, maybe wakunyang'anye pesa. Si hizi ni cases mingi by the way tumesikia, si kesi moja ama kesi mbili. Tumesikia mtu amefika airport ati ashakuwa mwenda wazimu, ameshtuka tu pesa yake imeenda yote. Wengine wanashtuka tu wakiwa kwa mahoteli, mtu ameachwa hapo peke yake, hana hata anything, hata zile vitu alikuwa ametoka nazo Gulf hana. Ndio maana mi nasemanga tafadhali, pigia mamako, brathako ama sistako bas, ama uende uwa surprise, upate mamako akikamua ng'ombe hapo, upate babako saa hiyo ndio anaamka, ama upate wakikula lunch hata hawajakubakishia. Lakini hii mambo ya umepigia kila mtu ati akukujia airport, we wengine Kenya saa hii kumekuwa shakahola. Kenya saa hii rafiki yako ndio amekuwa adui yako. Kenya saa hii rafiki yako ndio atakumaliza my friend. Kenya si Kenya yenye uliacha, saa hii mambo imechemka. Kwa hivyo guys, mimi sioni ikiwa unaenda nyumbani, just let it be a privacy. Don't tell anyone, not even your friend. Usiambie mtu. Mimi naona kama ni kuambia mtu, ambia mamako peke yake, peke yake, na umwambie asiambie watu. Uwa surprise juu watu watafikiria uko na pesa mwenzangu, na hata una pesa. Maybe umetoka Gulf na 100, 100K. Eh? Na mimi nasemanga hata ukitoka na 50K, afadhali utoke Gulf ukiwa mzima, ufike Kenya ukiwa mzima, as long as hujakatwa miguu, mikono, hujakuwa blind, hujakuwa deaf, yani you can do better, eh? Na kila mtu anakuanga na kesho yake. Kesho yako inakuanga imepangwa na Mungu. Ukiona umetoka Gulf ati na 20,000, we usijichukie. Mungu ako na sababu na wewe.
Sure.
Yeah, so guys, it's good to keep your privacy manzi. We Team Strong, hebu tuchanuke. Team Strong, hey.
Kabisa. Yeah, and it's good guys pia kujipenda. Yaani mtu asikuja kukuonyesha ati like you are less, ah? Unajua sasa au wanaume venye wanaongea hapo wanajaribu kuonyeshana venye tuko chini. Unaona? Oh my God. We are here. Tuko juu kabisa. Unaona? Mungu ndiye ametu hapa. And me, like I always say, I'm a very very proud house manager kadama. Yani huwa nafurahia kazi yangu, unaona? Mtu asijaribu kukuonyesha ati what you are doing it's not good, of which he can't provide for you, unaona? Ye mwenyewe ako pale anachimba choo, ako kazi ya mia, analipwa 300, Anaenda anafanya 4 hours, analipwa 300. Alafu anajaribu kukuonyesha vyenye uko less, ati unalipwa 40, ha? Ati unalipwa 40K. Na ye mwenyewe hata ukamuuliza maybe hata bank account yake haina hata 10 bob, unaona? Na huo mtu ako pale anajaribu kukuonyesha vyenye wewe uko useless, So mtu akituonyesha tuko chini, acheni tujipende. Let's do our thing. Tusikubali ati mtu atuambie ati huko tunatobwa na nini, ati huko tunaosha shosho, ati huko venye tunafanyishwa makazi. Sisi ndio tunajijua, sisi ndio tunajua chenye tunafanya huku. Hakuna au anasema hivyo, unaona? Hata ni wenye wanaombanga lift kwenda, mtu anataka kwenda Nairobi, anangoja lori hapo, anaomba lift, unaona? Si mtu ametoka Kenya, umepanda ndege, umekuja mpaka huku, unaona? So usikubali mtu akuonyeshe uko chini. Achani tujipende, tusikubali mtu atuangushe. Yeah, guys.
So guys, by the way ni ukweli. Alafu guys, let me tell you something, eh? At the end of the day, we unaosha choo. Mtu mwingine pale ako kwa ofisi kazi yake ni kuzunguka tu na kakiti kwa ofisi.
Yeah.
Lakini pesa yako ikichukuliwa na pesa ya mwenye anazunguka na kiti iwekwe hapa kwa meza, hakuna pesa imeandikwa alikuwa anafanya kwa ofisi, huyu alikuwa anaosha choo. Hakuna, hakuna. So don't be afraid of your hustle, my friend. Sometimes we do hustle like a real dropout, na tuko na mpaka ma degree, ma PhD, ma masters. Team Strong ni watu, guys, unajua Team Strong ni watu, yani mtu amesema mimi nakataana na hii kazi ya kusimama Koinange Street. Mimi kwa sababu Kenya hakuna makazi bila connection, wacha niende nikaanzia pale kidogo. Na wacheni niwaambie, ile pesa kidogo ambaye Mungu amekubariki nayo, kama hiyo pesa unaona haikutoshi, ujue pia utakuwa umeambia Mungu, ni kama kuchekelea Mungu. Mungu ni yeye amekuweka hapo na amekuweka hapo na sababu. Imagine Mungu amekutoa all the way from Kenya ukapanda ndege. Mtu kama mimi saa hii nikikufa, na sijasema hivyo nikufe, at least kwa eulogy yangu nitaandikwa ilikuwa nafanya kazi majuu, nishabebwa na ndege. Wewe uko hapo Kenya ukinichekelea, eulogy yako haitaandikwa ati unaona wale walimu wa mathematics wanakosea sana, kumbe wanadanganya mtu ati hutawahi enda. Watu hao walimu wa mathematics walitudanganya ati hutawahi enda mbali, hutawahi fanya nini. Saa hii tuko Iraq, tuko Saudi, tuko Kuwait, tuko Dubai, Qatar, Egypt, Bahrain, Lebanon. Huko ni wapi? Huyo mwalimu mwenye alitudanganya hivyo, yeye bado ako Kenya. Imagine anaendelea na kuambia watu hawatawahi enda mbali. Huyo mwalimu anafaa kwanza akomeshe. So guys, ndio nilikuwa nawaambia, at the end of the day usiwahi sema ati oh, nikifanya hii kazi nani ule atasema nini, ule atasema nini. Let them say, let them talk. Saa ya kulala ikifika watakuja walale, kwa sababu guys, listen to this. At the end of the day hakuna mtu atakuletea chakula, hakuna mtu atakuletea mia akwambie hii nunua tu fruits upee watoto. Hakuna, hakuna. Ni wewe ujitume. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Hata hao wanaume wenye walikuwa wanasema ati oh, sijui pesa ya Gulf haitusaidiangi, ni wakati wa Mungu ukifika. Manze, sisi tunasomesha university, tuko na ma investment, ni vile hatuwezi post. Hatuwezi post kwa mitandao muturoge tukufe tu kama hatujaenjoy. Tumejenga, tumenunua maploti, tunasomesha, tumenunua mang'ombe za manze, nyinyi hamjui, hatutaki kuwapostia life zetu hapa, sisi hatutaki mturoge.
Sure.
Kwa hivyo you guys, you have to relax, relax, relax. Na sisi sio lazima tuolewe.
As we ladies, we Team Strong, we Kenyans in Gulf, we are masters of our own destiny. Sisi ni watu tutakaa Saudi, mahali ambao watu wanauliwa na wanalala na nyoka, wanalala na maumbwa, lakini tutaenda vacation turudi tena Saudi, na tena kutoka Saudi tutakuwa tumepanga safari ya kwenda Canada, Germany, US, London, Australia, Austria. Hey, my friend, wewe tu shinda hapo tu Kenya na mwalimu wako wa mathematics.
Oh my God, they are bitter people. Yeah? Very bitter people. Unaona? By the way, venye tu umesema si kila kitu ati unafanya ati unapostia watu, unaona? Alafu hao watu wanakaa pale hao wanateta hivyo, ha? Those jealous people. Ni wanaume wenye walitupa mabibi zao au mabibi zao sasa wakakuja huku. So they are jealous because wanaona wamefika huku washaomoka. Unajua, let me tell you guys, hakuna mtu anaweza ongea about your success akijua ati ulimwacha na ako pale chini, unaona? Ah, kwanza saa hizo anaweza sema venye uliteseka, venye uko na mashida. They are very very bitter people because wanajua mahali huko. Na kwa pia unaona venye kwanza wasichana huwa wana post picha, Pale Facebook, nakwambia hao watu wanakuanga so jealous wakiona hizo picha cause hawakuwa wanategemea hivyo. Wengine walisema ebu toka tuone mahali utaenda, unaona? Au wanaume, toka tuone mahali utaenda. Sasa akishasikia mtu ashapanda ndege, inakwambia hiyo inampatia heart attack. Hakuna time ataongea mambo poa ya wasichana wenye wako Gulf, unaona? So us as Team Strong, let's always be strong. Tusikuja kubabaishwa na mtu, hata waongee aje, hata waongee aje, we know what we are doing and God is always with us because anajua chenye tunafanya, unaona? Hii hustle tunachapa ni Mungu alitupatia na alitupatia juu ya familia yetu au watoto wetu. Mnasema tumezaa watoto watatu ama watoto wanne ama watoto watano, we are so proud of those children, and that's why we are here to hustle for them, to cater for them, to give them good life. Na pia hao wanaume ndio utasikia hao watoto wamesoma wako ma university, unaona kamzee kametokelezea pale, she is my daughter, oh my God, she is my daughter. Ah? Okay, siku yako itafika we mwanaume wako.
So guys, tukimalizia nataka kuambia Team Strong hivi. Usifiche watoto wako, ukuwe na watoto 10, 7, wote ni wako. Na Mungu ako na sababu, na watoto ni investment, na Mungu analetanga mtoto na sani yake.
Sure.
Mtu asikubabaishe.
Sure.
Mtu akikuuliza umeolewa, muulize kuolewa ni kufanya nini. Mwambie Bwana Yesu ndio Bwana wangu, ndio ananiprovidea kila kitu mimi. Kama sio yeye singefika mahali nimefika. Bwana Yesu peke yake ndio hawezi akakuheartbreaken, ndio yeye. Yani you guys, you know what I'm trying to say. So guys, please subscribe to Passive TV. Subscribe to my channel. At least tumeongea 1 2 3. Ongezeni hapa kwa comment section. Team Strong. Team Strong, Kenyans in Gulf countries. Tunataka kuona hizo comment. Let them come and read your comments. Ndio wasikie hiyo aibu, wakwende na huko. So tunaenda kumalizia watu wangu.
Yeah. Okay guys, much love. Take care and may God be with you. May God be with us. Amen. Bye bye. Tunawapenda sana. Mwah. Bye.
Guys, tuna